Hamasa imezidi kuonekana kwa kiasi kikubwa sana nchini Tanzania upande wa kukuza brandi ya nchi yetu na kukuza soka la nchi yetu nchini Tanzania. Ni mara tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha hamasa hiyo mara tu baada ya kutimiza ahadi ambayo aliahidi kwenye vilabu vyetu Simba na Yanga ambao wanatuwakilisha vyema nchi yetu na nchi ya Tanzania na mashabiki kwa ujumla kwenye mashindano makubwa nchini Tanzania. Unapozungumzia Simba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini upande wa Yanga ni kombe la shirikisho, yani CAF Confederation Cup. Simba Sports Club pia na wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Hii naweza nikasema ni chachu ya Mheshimiwa Rais Samia na ni motisha yake pia imefanya kazi kwa kiasi kikubwa mara tu baada ya kuahidi shilingi milioni 5 5 kwa kila goli ambalo litakuwa likifungwa kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji kufanya vizuri zaidi na kutangaza nchi yetu vizuri zaidi. Upande wa Yanga pia ni vivyo hivyo, wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali mashindano ya kombe la shirikisho nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla mara tu baada ya kumchapa TP Englebert Mazembe hapa nyumbani, lakini mchezo wa marudiano utachezwa pia. Vivyo hivyo Yanga ameshafuzu licha ya mchezo wa marudiano dhidi ya TP Englebert Mazembe. Upande wa Simba Sports Club pia amefanikiwa mara tu baada ya kumchapa Horoya ambaye alikuja hapa nchini Tanzania kipigo cha bao 7-0 dimba la Stadio Benjamin William Mkapa. Upande wa timu ya taifa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajawa mbali pia mara tu baada ya kuonyesha motisha kubwa zaidi kwa kuahidi kiasi cha kitita milioni 500 kama Tanzania na wachezaji watafanikiwa kuipeleka timu yetu ya taifa Tanzania hatua ya mashindano, hatua ya makundi ama kufuzu AFCON 2023 hapa hapa nchini Tanzania. Hiyo imeleta motisha zaidi alipozungumzia kuhusu kila goli kulinunua kwa kiasi cha shilingi milioni 10. Wachezaji wamezungumza, lakini kubwa kuliko rais wa TFF amezungumzia sakata la Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kurejeshwa kikosini kama Watanzania walivyokuwa wakihitaji. Pia akazungumzia upande wa kocha ni mtu ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara nchini Tanzania kabla ya kukabidhiwa kikosi kwa ajili ya kutazama na kuzoea mazingira na kujua baadhi ya wachezaji kwenye michezo ambayo ilikuwa ikipigwa nchini Tanzania ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo rais ameiweka wazi kwamba Watanzania wasiwe na shaka kubwa kuliko tiketi zimetolewa takriban 9,000 kwenye mchezo wa marudiano kati ya Tanzania dhidi ya Uganda utakaopigwa tarehe 28. Tanzania warejee kwa wingi. Hii ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe for more update.